Asante sana baba mchungaji kiongozi, pamoja na mpendwa mke wako mama mchungaji kiongozi, baraza la wazee, mashemasi wote, viongozi wa idara na vikundi mbalimbali. Sina cha kusema kikubwa zaidi ya kumshukuru Mungu kwa kunipa kibali kuja hapa tena kwa mara ya pili hapa Kigoma. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini mara yangu ya kwanza kuwepo hapa Mwanga Msufini, na nimejisikia kunyenyekeshwa sana kwa kibali hiki ambacho Bwana amenipa. Mkristo na kazi. Hii ndio salamu yangu. Labda Mungu akinipa kibali kuja miaka mingine ndio nitakuja na semina maalum. Kama ndio uamsho, ukutembea na Roho, mambo ya karama karama, vipawa, chochote kile. Lakini hii nimekuja kuleta salamu, na kwenye salamu ni kama mausia ya msingi, ushauri wa msingi. Hii ni moja ya masomo kati ya masomo makubwa matano ya ufahamu ambayo napenda kuyaweka kwenye salamu mahali mbalimbali. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kazi na Mkristo, sawa sawa. Kazi na Mkristo. Nataka kidogo tutafakari kwa pamoja kuhusu kazi na Mkristo. Nazungumza, kuna maeneo mengi ambayo Mkristo anatakiwa akae sawa, mengi sana. Ujazo wa Roho Mtakatifu, kutembea katika karama, kutembea katika vipawa, utoaji, masomo ya msingi sana, kukulia imani, masomo ya imani nayo yapo yanakwenda katika nyanja mbalimbali. Masomo ya uongozi, leadership subjects, nani courses, mafundisho ya alafu nitaka kuacha masomo ya msingi ya familia, namna ya kukaa vizuri kwenye familia na kadhalika. Kwa hiyo ziko nyanja nyingi ambazo tunatakiwa kuzifahamu kwa mafunzo maalum, na tunakumbushana. Sio wote ni wageni katika yote, hapana. Tunakumbushana, na kwa kufanya hivyo tunaimarishana. Lakini moyoni mwangu nilipomuuliza baba mchungaji kiongozi, nikamwambia mchungaji, nije kwa somo gani? What is your theme? Kiini chako ni nini katika hii siku? Akasema, chochote atakachokupa Roho utushirikishe, chochote. Na mimi naleta salamu ya kazi na Mkristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Uko tayari kupokea? Uko tayari kupokea? Asante sana. Kazi ni nini? Nitakupa maandiko. Najua tuna utamaduni wa kwanza na maandiko, lakini naomba tujifunze kuwakubali wahubiri wote, kila mmoja kwa approach yake, maana hatufanani namna ya kuanza, namna ya kuendesha. Unajua wengine mahali nilifika mhubiri wengine akikaa hapa hatoki, akizunguka sana, hapa ndio mwisho, hapa ndio mwisho. Na mimi siku moja nikamwona mhubiri mkubwa sana anaitwa Billy Graham, nikakutana naye live pale Amsterdam Holland, mwaka wa 86 ndio nimekutana naye live. Nikasema, nimepata neema. Huyu mtu ndio amewaleta watu wengi duniani kuliko mtu yeyote tangu historia ya Kristo Yesu. Tangu Yesu amehubiri mpaka mitume, hakuna mwanadamu katika church history ambaye amewaleta watu wengi kwa Yesu kuliko Billy Graham. Of course sasa hivi alikuwa anafuatiwa na Bonnke kwa kiwango kikubwa sana, lakini mtu ambaye amewaleta mamilioni ya watu, millions of people, kuanzia akiwa kijana wa miaka 17, 18, 20 na kwa Yesu ni Billy Graham. Nikasema what an opportunity, ni fursa ya aina gani? Nikamuona. Nilipomuona mwaka 86 nikakaa mbele kama wewe ninyi mlivyokaa hapa mbele, kusudi niangalie nitepule upako haraka. Nikakuta jamaa mwenyewe, mimi nahubiri mpaka lisaa lizima na jasho zinatoka. Nakuta yeye anaongea maneno machache tu. Na amekaa hapa, akitoka akizunguka zaidi ni hapa, akitoka hapa yuko kwenye ile nani hapa, anahubiria hapa. Umuone anavyoita watu kutoka kata shauri, umati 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 umati. Mwaka 86 nikasema mimi nilikuwa nahangaika tu tangu mwaka 80 ninahubiri mpaka unajikunja, afu nakuja watu wawili, wakati mwingine hatoki mtu, mpaka unabadilisha mahubiri, moto unakuja, utachomwa moto wewe, acha kiburi, huo ni shetani, mpaka lakini watu bado wamekauka. Mnajua Kukata shauri ni neema inayotoka mbinguni, sio yule mtu wala sio mhubiri. Nilijifunza, Yesu mwenyewe anasema hakuna awezaye kuja kwangu asipoitwa na Baba. Kwa hiyo sisi ni vyombo tu vya Mungu kudeliver ujumbe ambao Mungu anatupa. Tuuzungumze bila woga. Maana anayewaita ni nani? Ni Mungu ndio anayewaita. Asipoitwa mtu na Mungu utapoteza kazi bure, utatwanga maji. Na tangu wakati ule nikabadilika, nikaamua kuwa naisema kweli ya Mungu bila woga. Wakutubu atatubu, wakupotea hata urahisishe namna gani, anaweza akaja akakufariji kwa nje, lakini hatasimama. Na mimi natafuta watu ambao watasimama na Bwana sawa sawa. Unajua kilichotokea? Niliondoka pale na mimi nikarudi Tanzania mwaka huo 86, nikaamua kumkopi Billy Graham. Nikafika na mimi pale. Leo mtakwenda kuona mambo mazuri ajabu. Yesu anawapenda. Nikajitahidi na mimi najituliza pale pale. Mungu ni wa ajabu. Mkutano wa nje. Nikashangaa watu wakaanza kusema, nini huyu anatuambia hebu ondoka zako, hebu twenzetu. Mimi simuelewi. Nikashangaa wanaanza kuondoka, wanaanza kutawanyika. Jamani, mbona mnaondoka? Naomba msimame. Kwa sababu mimi sikuumbwa kutulia hivyo. Aliyepewa mafuta ya kutulia, akihubiri ametulia, wanamuelewa. Nikaona hapana bana, hailipi. Naita watu kuokoka, hakuna anayetoka. Nikasema Yesu nisamehe, naomba nirudishe daruga zangu zile zile za kwanza. Naona nitaka kuchukua upanga huu wa Sauli, sio saizi yangu. Wa Goliath sio saizi yangu. Nikasema ninaomba kutumia kisu changu mwenyewe. Nikarudi tena katika ile, nikaanza kutafuta upako momo. Nikashangaa mafuta yamerudi na kibali kikatokea. Haleluya. Na wewe ninakuombea uenende kama Bwana alivyokusudia uenende. Kwa hiyo utachukuliana nami katika yote. Haleluya. Kazi ni nini kwa haraka? Kazi ni kitu chochote, ni shughuli yoyote inayokuletea mambo matatu. Mambo matatu. Kwanza, kujikwamua, kukuwezesha kuishi, kukuletea mapato ya kukuwezesha uishi, uweze kusurvive, kujikimu. Hiyo ndio maana ya kazi. Nazungumza habari ya kazi na Mkristo katika salamu yangu hii. Lakini pili ni shughuli yoyote inayoweza kukupatia mahitaji yako ya msingi, basic needs. Mahitaji yako ya msingi ndio maana ya kazi. Kwa hiyo ninapozungumzia habari ya kazi na Mkristo au namwamini, nazungumzia habari ya shughuli unayoweza kuifanya ikusaidie kwanza kujikwamua, lakini pili kupata mahitaji yako ya msingi. Lakini tatu, maana ya tatu ni shughuli yoyote inayokupa mapato ya ziada kuliko mahitaji yako. Unahitaji hiki, lakini inakuwezesha kufanya msaada, kuweza kuwasaidia wengine na kufanya mambo mengine ya ziada bila kuathirika wewe mwenyewe. Unafanya, unakuwa na mapato, halafu unafanya. Ndio maana mambo yote ambayo anayozungumza hapa mchungaji, sadaka hizi, umisheni huu, mpaka nakwambia usipoonekana anabadilisha muda. Yote hii anataka kwamba uwe mfanyakazi ambaye utakuwa na kipato kizuri kitakachokuletea baraka. Sema amina kama unanielewa. Si unataka uwe baraka mahali popote ulipo? Unajua ni Tanzania tu ndio nimeona ikifika wakati wa sadaka baadhi ya watu ndio anajifanya na anatoka nje anaenda kujisaidia. Hey, what is that? Mwingine hajaitwa hata na simu anasingizia tu. Alo, samani kidogo, samani kidogo. Yote hii ni kutaka kukimbia tu wakati wa kutoa. Nilipokuwa Malawi nilienda pale mwaka 1999, 1999. Jumapili ile tulikwenda kwenye mkutano mmoja mkubwa ulioandaliwa Afrika Mashariki na Kati na wamishonari, ulikuwa unaitwa 11th Hour. Ulifanyikia hapa Blantyre, Malawi. Jumapili ile tulitawanyika kwenda kwenye makanisa mbalimbali. Kwenye kanisa nilokwenda walikuwa wanaongea kilugha, ni kanisa kubwa namna hii, linapungua kidogo tu hapa. Walikuwa wanaongea Kinyanja. Alafu ghafla nikashangaa kiongozi wa ibada. What is that basket? Ile kikapu cha kiko pale. Dakika moja. Dakika moja.
Alifanya hivi, sijamsahau mpaka leo. Alitoka akazungusha namna hii, akazungusha. Nikashangaa watu wanakuja mbele, wamama wanarusha vitenge, wanaume wamevaa suti. Haleluya, haleluya, haleluya. Mimi nimekaa kama pale na wageni wachache tuliotoka nje. Nikasema what's going on? Nini kinaendelea? Nakuta wanajibishana kwa kinywaji. Umewahi kuwaona washabiki wazuri wanaosherehekea? Nikasema what is happening? What's happening here? Nini kinatokea? Akaniambia wanatangaza kwamba wakati wa kubarikiwa umefika. Haleluya. Kwa sababu amebarikiwa naye toa. Kwa wanasema huu ndio wakati waliokuwa wanausubiri. Nikasema hapa Afrika. Hapa Afrika. Yaani Malawi hapa kuna kanisa ambalo ukifika wakati wa sadaka wanarukaruka, wanashangilia. Muulize jirani yako, wakati wa kutoa unashangilia, unakunja sura, utafikiri unataka kudhulumiwa. Hebu muulize yeye anaona. Amesemaje? Amesemaje? Nimesema sio wewe. Maana leo mimi wewe nakuaminia, lakini jirani uliokaa naye sina imani naye sana. Sasa naomba unisaidie kuniwakilisha kwa wewe jirani yako, hakikisha tunaenda naye sawa sawa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kutoa. Sasa kwa nini baadhi ya watu ikifika wakati wa kutoa hawafurahi sana, hata kama ahadi ni nyingi? Ni kwa sababu sio makusudi, lakini wakati mwingine hawana cha kutoa. Sasa somo ninalokufundisha leo katika salamu yangu hii, ninakuombea neema Mungu akupe cha kutoa, akupe income, akupe mapato halali ambayo yatakuwezesha kuwa mtoaji asiyekuwa wa kawaida. Natamani ndani ya miaka 5 tu ijayo, ikitaka kununua kiwanja hapa, sio mpaka baba mchungaji aseme jamani bado kiwanja tumenunua viwili sasa bado nataka ifike mahali ambapo yani akitangaza viwanja 10 unasema mimi na nyumba yangu tunachukua kiwanja kimoja milioni 7 hizi. Haleluya. Wapo. Halo. Hey. Wanatushinda hawa ndugu zetu hawa. Wana wa mjakazi. Maana sisi ndio uzao original. Hawa wote ni wana wa mjakazi. Maandiko yananena wazi, wana wa mjakazi hawatamiliki, hawatatawala mahali ambapo. Hey, kuna unabii mkubwa unaozungumza kuhusu wewe. Wewe sio mtu wa kulalamika kutoa. Wewe hutakiwi kutafuta cha kutoa, unatakiwa kuwa nacho zaidi sana. Na mimi nakuombea kwa ibada, katika ibada ya leo, Mungu akufungulie milango iliyo wazi, utawale, umiliki, ufanikiwe na kustawi katika jina la Yesu aliye hai. Lakini Mungu atakustawishaje? Ni kwa kupitia kazi. Ni kwa kupitia kazi. Nataka leo asubuhi ujijengee attitude ya mchana huu. Mungu akupe ile desire, shauku ya kupenda kufanya kazi kwa bidii. Kuipenda, sio kuchukia kazi, hapana. Ibada ya kwanza nilieleza mtazamo mbaya kuhusu kazi. Kwamba kazi si utumwa. Tuliangalia kwa undani, sitarudia kama nilivyoahidi. Ibada ya pili tukaangalia kazi sio adhabu. It's not a punishment. Si adhabu. Si adhabu. Lakini hii ni mitazamo mibaya. Kuna watu wana mitazamo mibaya, kazi ni adhabu, kazi ni utumwa. Yaani kama nikipata nafasi ya kutokufanya kazi, nitakaa bila kufanya kazi. No, hapana. Na nataka kwenye ibada hii nitaje kitu kimoja. Kazi sio nini? Hakuna kazi mbaya. Kuna watu wana mtazamo, kazi mbaya, ningepata kama kazi. Hakuna kazi mbaya. Kazi sio mbaya, ila wewe mkao wako unaweza kukaa vibaya. Hata penye kazi mbaya unaweza ukainuka na kufanikiwa sana. Hello? Kazi, hakuna kazi mbaya. Mwambie jirani yako hakuna kazi mbaya. Nitakuthibitisha kimaandiko, sio na wasiwasi. Hakuna kazi mbaya.
Fungua pamoja nami katika Methali. Katika Methali 14. Methali 14. Alafu nitakupeleka Wathesalonike mistari michache tu, wala sio ile katika sura hiyo hiyo tuliyosoma kwenye ibada ya kwanza. Sababu nataka akiwepo mmoja au wawili waliokuja kwenye ibada ile wasiwe, nataka niendeleze pale nilipofikia. Naomba Methali 14 wa 23. Wa 23. 14 23. Hakuna kazi mbaya. Mwambie jirani yako hakuna kazi mbaya. Naomba nisaidie kumwambia tena hakuna kazi mbaya. Unajua mimi ningekuwa nafanya kazi Ikulu, hiyo ndio kazi. Au ningekuwa nafanya kazi benki. Benki mtu wa Mungu, au bandarini. Ile ndio kazi. Hizi kazi gani za kuchoma vitumbua? Kazi gani za kutembeza mboga? Kazi gani za mitumba hizi? Kazi gani tunatumikia watu wengine? Ah, no. Kwa kanuni za Mungu kukubariki ni lazima uanzie mahali fulani. Na ili akufundishe vizuri ni lazima uanzie chini. Hauanzii juu ukashuka chini. Maisha tunaanzia chini tunakwenda juu. Kubali kushughulishwa na mambo manyonge. Na hao unaoona leo wamefika juu hawakuanzia juu. Hapana. Niliwaambia wanaume, nasema ukweli mbele za Mungu, nimetengeneza maandazi mimi, niko ndio nimepata first appointment ofisi ya waziri mkuu. Nimetoka jeshini 84. Nimeingia pale, nimekuwa appointed kwenda Iringa pale halmashauri ya wilaya. Ndio nilipoanzia. Nienda Morogoro kwanza, afu kwenda kule Mahenge, wilaya niliyopangiwa haikukaa vizuri. Kwa hiyo nikarudishwa pale Mlandege ambapo ndio nimekaa muda mrefu kwenye halmashauri ya wilaya. Nikakaa pale. Lakini kaona kwamba income ni ndogo. Ni mwanaume, nimesoma shule na nimesha kwenda nje. Nazungumza 80 hapa sasa na 5, 86. Kama ni Ulaya nimeshaenda, nimeenda huko Ujerumani, nimeenda Italia, Mungu alinisaidia, nilianza kupata nafasi za kwenda nje mapema kidogo. Na hata na wala nilikuwa si hata kwa sijawa, niko bado kijana. Unajua neema ya Mungu inamtembelea mtu yoyote. Na mimi nakuombea neema ya Mungu itembee na maisha yako katika jina la Yesu. Lakini ilibidi nianze kutengeneza chapati. Chapati literally. Na wai asubuhi mapema nazifikisha pale ofisini. Na aliyenisaidia ni dada zangu. Nyumbani nijifunza kidogo, lakini nilipoanza maisha nikawakuta kwenye ile nyumba niliyopanga na wengine wako wadada wanafanya biashara. Nikamwambia naomba mnifundishe na mimi kutengeneza chapati, na kanda chapati, naweka maandazi. Nikajua yako maandazi yenye sifa na yasiyo na sifa. Nitagusia baadaye kidogo. Maana kuna wengine tunatengeneza vitu tunamuomba Mungu avibariki lakini havina sifa. Unatengeneza vitumbua vinaunga katikati. Alafu nasema Bwana naomba uviombee, Bwana vibariki. Havitabarikiwa. Kuna kazi nzuri lazima izingatie mambo matatu nitayataja dakika chache zijazo. Are we together? Kazi sio unafanya tu kazi yoyote. Iko namna ya kumaintain ili kazi yako ikupe soko na ikupe mapato ya halali. Na mimi nakuombea leo Bwana akuongezee maarifa zaidi katika jina la Yesu. Kwa hiyo katika kuuzauza huko nikapita pita, nikakutana na vikwazo vya aina yake, maandazi na chapati, lakini kanisaidia. Naleta mapema, watu wanachukua, wanaenda. Wakienda kule wanaagiza chai tu, wamebeba chapati zao katika migahawa ya pale karibu pale Iringa, wanakula, halafu mimi hela yangu imeingia. Ilikuwa inaonekana kama ni kazi mbaya. Mwanaume mzima, kijana energetic, unatengeneza chapati. Na unajua watoto wa kisasa wa kiume wanapenda kutembea kibabe babe kidogo, mtoto wa mjini namna hii. Sasa mtoto wa mjini anabeba chapati anatengeneza maandazi, mtoto anayetembea namna hii. Halo? Halo? Nataka nikwambie kazi hakuna mbaya, kila kazi ina faida. Naomba tusome kwa pamoja, 1 2 twende. Katika baadhi ya kazi. Naomba tusome kwa pamoja jamani. Mimi sijaja kufanya mkutano, nikifanyaga mikutano mimi ni mkali kuliko unavyoniona hapa. Nacharukaga kweli, lakini hapa nimekuja kuwasalimia this time. Next time I come utasema sio yule aliyekuja mara ya kwanza. Si unajua mgeni siku ya kwanza.
Si unakuwa mtaratibu, unatengeneza kwanza bondi na watu elewane nao vizuri. Lakini kisha kubali bondi ndio unajua nani ni nani na amekaaje. Sasa nataka tusome wote. 1, 2, twende. Katika kila mna hasara kidogo. Katika kila mna nini? Bali maneno. Watu wengi wanaharibu maisha yao kwa sababu ya maneno ya midomo. Kazi gani hii? Kazi gani hii? Malipo yenyewe yanachelewa, nini na nini. Sikiliza wewe, vumilia kwenye kazi. Katika kazi, katika kila kazi mna faida. Nakwambia tena, kwenye kila kazi mna faida. Hata kama hulipwi mshahara, kazi ni zaidi ya mshahara. Kazi inajenga mahusiano mazuri na watu katika jamii. Wewe nikwambie, yuko mtu mmoja pale kanisani, ni naye na mchungaji, ukija nitamleta kwako. Wakati wote ukipata nafasi utaniambia. Yuko pale kwangu. Mimi nimeenda kwa ajili ya kumpeleka mke wangu kwa ajili ya operation pale hospitali ya Lugalo. Nimeenda siku ya kwanza chooni, nimemkuta kijana mmoja so energetic, kijana mtanashati, lakini yuko chooni anasafisha choo cha jeshi cha pale hospitali ya Lugalo. Nikamwambia okay, habari yako kijana? Basi nikatoka, nikajisaidia, nilikuwa naenda tu short call hapo washroom, nikatoka. Siku ya pili nimerudi tena, namkuta yule kijana wala hajaokoka, anapiga kazi, anapiga kazi. Ninaona mahali so dry like this, mahali safi. Nikasema kijana, habari yako kijana? Na akanibariki. Nikatoa hela kidogo nikampa, sijui nimpa shilingi 2000, 5000 au 10, sielewi. Mimi Mungu tu amenipa hiyo grace, nikambariki. Siku ya tatu, maana mama alikaa karibu pale siku 5, wiki moja, kwa sababu tulikuwa na operation kubwa kidogo. Naenda siku ya tatu namkuta yule kijana anasafisha. Asubuhi amewahi alfajiri, anasafisha, anapiga deki. Nikamwambia we kijana, uko vizuri sana, Mungu akubariki, chukua hii. Sasa akaanza kunizoea, hata akiniona mbali, hata kama najifanya sijamuona, shikamoo mzee, shikamoo mzee. Si unajua mkono mtupu haulambwi yeye. Maana kwingine mnataka msalimiwe, mheshimiwe, wewe hujaniona hapa, hujaniona mimi napita, unakaa kimya. Watu wanakauka kwa sababu hauna kitu. Tembea na asali, utalambwa na nyuki watakufuata popote unapopita. Mimi nakuombea Mungu akupe kazi itakayokupa heshima, itakayokupa heshima. Maana kazi inaleta pia heshima. Nimewahi kuona watu wengine wanang'ang'ania, unajua mimi ndio wa kwanza kuzaliwa, alafu hawajaniambia kikao, hawajaniita. Yule bwana mdogo ndio wanamheshimu sana, alafu yeye akisema haji wanailisha kikao. Wameona we hata ukiwepo hauna mchango wote. Hata usiposema amina, hii ndio injili live, ndio nakupa wazi kabisa. Heshima sio kuwa wa kwanza kuzaliwa tu uvaa, no. Unaweza kuwa wa mwisho kuzaliwa. Mimi naye kuhubiria hapa ndio nilikuwa wa mwisho kuzaliwa kwa baba yangu. Mwaka 50 na ndio nimezaliwa. Kaka yangu amezaliwa mwaka 30 na ambao nimewasindikiza sindikiza. Na mwezi mwaka huu unajua kaka yangu wa mwisho aliyekuwa amebaki amefariki mwezi wa 3 mwaka huu. Alikuwa naye askofu wa kanisa hili, alikuwa makamu askofu wa jimbo la Temeke kule Mashariki Kusini. Mimi ndio mdogo kuliko wote, I'm the last born. Lakini vikao vyovyote vya ukoo vikifanyika sipo. Hata kaka mwenyewe anasema kama bwana mdogo haji kikao kifanyiki. Hakifanyiki. Ameenda wapi? Ameenda Ulaya. Hatufanyi, tutasubiri bwana mdogo aje. Jamani, tuna mambo ya ukoo kina Kame. Anasema hakifanyiki mpaka bwana mdogo awe hapa. Kwa sababu wakikaa wenyewe wanaweza kafanya maamuzi wakashindwa kuyatekeleza. Halo. Ingawa mimi ndio mdogo, nikija tu pale ajenda ya kwanza tunataka sijui tufanye hivi, kuna fulani anataka kuoa, anataka kuolewa, sijui nini na nini. Tatizo ni budget. Budget kwani inahitajika shilingi ngapi? Hapa panahitaji milioni 1.5, hapa 400,000, nini na nini. Nasema ninyi hapa kabla mimi sijakuwepo mmefanya nini? Sisi tumetafuta milioni 1 na 500,000, bado 700,000. Nasema basi shughuli hiyo itafanyika, hizo 700,000 nitamalizia. Wakati tunaendelea kuongea kama vile nacheka, namwambia hebu angalia simu yako imeingia hapo. Ah, imeingia.
Halo. Sasa watakuacha kwenye kikao cha kesho. Nasema watakuacha kwenye kikao cha kesho. Ukubwa sio kuzaliwa mara ya kwanza, sio kuzaliwa kuwa first born. Uwe first born, hiyo ni neema kubwa Mungu amekupa. Lakini pamoja na kuwa first born, fanya na kazi inayozalisha matunda ili heshima yako ibaki kama first born. Haleluya. Sasa yule kijana, I'm surprised so much. Baada ya muda nikamuuliza, we kijana, unasali wapi kwanza? Akaniambia, mimi nasali kwenye ishara ya msalaba. Nikamwambia ni sawa, hata mimi nimesoma miaka 7, la kwanza hadi la 7 nimesoma shule nzuri kabisa Katoliki ambayo ilinipa maadili mengine niliyafahamu pale. Nashukuru sana. Nikaanza kumwambia, okay, mkataba wako na jeshi hapa ukoje? Akasema, hapa nafanya tu kazi kama kibarua, na mwisho wa mwezi huu ndio mwisho wa mkataba wetu, after which sisi tunaondoka, anakuja mtu mwingine. Nikamwambia okay, je, unadhani nikikuomba ufike pale kanisani Amani Christian Center ukawa unafanya fanya kazi hizi, nikawa nakupa tu hata kama ni shilingi 3,000 kwa siku, kila Jumapili tukimaliza ibada nakupa shilingi 3,000, nakupa shilingi 3,000, ikishindikana nakupa tabuku, buku moja, buku mbili. Akasema, hamna shida mzee, hamna shida mzee. Jumapili nikamleta, akasafisha vyoo vyote vya kike vya kiume. Yule kijana anaingia kule, amevaa gloves zake, kijana mtanashati, mtamuona mkija Dar es Salaam, nitawaonyesheni, maana yuko sasa pale. Baada ya muda akapapenda, tukimaliza watu wengine wanamkuta wanampa na tip, anashangaa baada ya kuondoka na 5,000 au 3 nilizomwahidi, anaondoka na 15, anaondoka na 20. Akasema ndio hapa hapa, ndio hapa hapa. Sio unasema kazi mbaya kusafisha choo. Nani? Umenionaje mchungaji? Nimeona pale wamenipangia kwenye zamu pale eti mimi na wiki hii. Ndio heshima gani bwana mchungaji? Haya mambo bwana, tuheshimiane bwana. Au unaiona hii shape ni ya kusafisha vyoo? Sikiliza, kila kazi mna faida. Swala sio mshahara, kazi pia ni daraja la kupata kiunganishi, ni mahali pa connection. In short, baada ya muda yule kijana nahubiri mkutano wa nje pale, watu wangapi wanataka kumpokea Yesu? Ni katikati ya wiki, kumbe ameamua kuja katikati ya wiki. Nikashangaa amenyosha mkono, akaja akakata shauri, tukamwongoza sala ya toba, akakaa. Baada ya muda akaamua kuoa, akaamua akapata na mtu aliyeokoka pale pale. Kwa Yesu bwana kuzuri, kunalipa na chenji inabaki. Angalia kilichotokea kingine. Baada ya muda sasa akasafisha vyoo, akasafisha vyoo mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Mungu akampa mawazo mapya. Namba moja akamwambia tafuta kiwanja. Akatafuta kiwanja, amejenga. Hivi ninavyoongea anakaa kwenye nyumba yake mwenyewe. Lakini jambo la pili, kazi unayoifanya sio kila siku utakuwa hiyo. Hata kama ina kinyaa, anzia ni kusafisha mitaro, usiogope. Anza na hiyo, kuanzia hapo Mungu atakupeleka mahali pengine. Hivi sasa kazi anayoifanya hautaamini. Ana kazi mbili. Ana kampuni yake mwenyewe ya kupiga wadudu, ile wale wanaitwa nani? Fumigation. Asante. He is a fumigator. Anapiga madawa, anapiga madawa, anapiga madawa. Lakini kazi nyingine ambayo naipenda na mimi nimekuwa mshiriki wake mkubwa sana, anauza nyama ya nguruwe every weekend. Ukitaka kitimoto ana nguruwe wake. Kuna mahali Mungu amempa akili, anajumua wanakochinja, anaenda kuchinja, analeta mjini, anatembeza kwenye nyumba. Unataka kilo 5, unataka kilo 2. Halo, sasa hivi yuko wealth, amenunua na boda boda yake mwenyewe. Leo hafanyi zile kazi tena za kwenda sijui kusafisha vyoo vya watu. Hiyo ilikuwa tu ni stepping stone. Kuna mahali Mungu alikuwa anataka ampeleke, lakini angekutanaje na mimi kama Mungu asingenipangia mke wangu afanye operation pale, halafu na mimi niwe naenda short call, halafu nikienda kule short call ndio nakutana naye kule. Hello. Kazi mbaya unayoita mbaya, Mungu anaweza kaitumia kama connection point, connection point, connection point. Wewe unayetafuta kazi nzuri utasubiri sana. Nakwambia unayejifanya wewe ni matawi ya juu, Utasubiri sana na utashangaa walio chini wanapanda, wanakuzidi, mpaka wananunua nyumba na viwanja na wanaanza mpaka kuajiri wengine. Wewe unasema kazi gani hiyo? Kazi gani hiyo? Kazi gani hiyo? Hata wengine wamepoteza nafasi za kuoa na kuolewa kwa sababu wametafuta watu ambao tayari wana mafanikio. Niseme nisiseme? Mimi hata usiponipenda, kwani mimi nimekuja kutafuta hela hapa? Ni utaratibu tu wa mchungaji anaweka, lakini mimi sijaja kutafuta hela, nasema mbele za Mungu aliye hai. Kila mahali ninakokwenda najikatia tiketi ya kwenda na kurudi. Usingewahi wewe basi tulinitangulia. Nitahakikisha sehemu nyingine, wakati mwingine ninapotaka kuja nakata kwanza tiketi, afu nakwambia kabisa usikate tiketi. Unajua kwa nini? Nataka nikiingia mbinguni ni shine. Kila mmoja anabarikiwa kwa kutoa. Hatutoi kwa sababu tunavyo vingi, tunajiwekea akiba ya milele, mahali ambapo roho zetu zitakaa na akiba yetu, maandiko yanasema yatakaa. Ndio maana akinizidi kete mchungaji, nikifikaga ugenini naangalia Mungu na mimi nitakuwa baraka sehemu gani. Hakuna anayebarikiwa kwa kupokea. Kila mara kila mtu anabarikiwa kwa kutoa. Na mimi nakuombea Mungu akupe kitu cha kutoa, akufungulie mapato yatakuwezesha kutoa kila inapohitajika. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu aliye hai. Nikimwangalia yule kijana leo namfurahia Mungu kwamba kumbe katika kila kazi mna faida. Wakati mwingine sasa yako mambo mawili matatu tuniyataje katika dakika kama 20 zilizobaki. Are we together? Are we together? Tuko pamoja wacha Mungu? Bado mnanipenda? Bado nije baada ya miaka 3? Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Fungua pamoja nami katika Wathesalonike wa kwanza. Yeah. Asubuhi tulisoma wa pili, eh? Naomba tusome wa pili, tuliishia nafikiri mstari wa 9 kama nakumbuka, au wa 10. Wa 9. Naomba tuendelee sasa mstari wa 10. Okay, tuliishia wa 10. Asante sana. Naomba Wathesalonike wa kwanza, ndugu yangu. Wathesalonike wa kwanza sura ya samahani, Wathesalonike wa pili. Nitavitaja vitu vichache tu ambavyo kazi inaweza kukupa faida kubwa sana ukitunza hiyo nidhamu. Wathesalonike wa pili sura ya 3. Katika ibada ya pili ya Kiingereza tulisoma ile mistari 10, na mimi sihitaji kuitumia, niliahidi kwamba nitafundisha progressively. Yaani pale ninapokomea ninaendelea. Ukikutana na mshirika wa ibada ya kwanza kama rafiki yako au ibada ya pili, watakupa portion zile, ukichanganya naye kwako, ukajua na ibada ya 4 ya French service nitafundisha nini, unaondoka na kitu kizima. Sawa sawa. Na hii nawapa faida viongozi wachache ambao wamekuwepo toka ibada ya kwanza, wasione kwamba tayari hiyo tulisha cover. Naomba tusome mstari wa 11. Aha. Aha. Kwenye ibada hii naanzia mstari wa 11, tulishia ule wa 10. Naomba twende 1 2 twende. Maana twasikia. Wow. Ninyi watu wa ibada ya tatu mmekuwa wasomaji wazuri. Naomba turudie tena. Maana twasikia kwamba wako watu waendao hawana shughuli zao, lakini wanajishughulisha na mambo ya wewe huna tatizo, lakini naomba mkumbushe jirani yako, mwambie acha kushughulika na mambo ya watu wengine wewe. La pili mwambie fanya shughuli zako mwenyewe. Unajua kanisa likikosa kazi, ukikosa watu wanaofanya kazi, kuna watu wakiingia kanisani kazi yao ni kuangalia tu. Sasa hivi ndio amesuka namna gani hivi sasa? Afadhali zote angezirudishia nyuma. Serious, tunamaliza ibada sisi tunafikiri tuko na watu kwenye ibada, naangalia sasa huyu jamaa sasa hivi ndio amenyoaje hivi sasa. Sasa ndio amenyoa. Angejua angeacha zingefika mpaka huku, alafu aweke na hapa itokee kwa namna hii. Praise team hapa wamefanya vizuri, naomba tumpe Mungu makofi ya shukrani sana. Praise team, blessed, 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 blessed band.
Aha. Na WWK wamefanya vizuri sana. Mimi nimeipenda hii praise team. Ningekuwa naweza nikaikodisha kwa mwezi mmoja, ningeileta pale Dar es Salaam halafu nikairudisha. Lakini sasa haiwezekani, hata hapa pana mahitaji. Lakini nikikumbuka nitakuwa napanda tu ndege bila kumwambia mchungaji, anashangaa tu Jumapili nimeingia, haleluya. Na nahakikisha kuna mgeni, maana hawezi kumuondoa mgeni kwa ajili yangu. Akiniona yeye, najua ni hivi. Nikikwambia kuna siku utashangaa nimekuja bila taarifa, simjulisha askofu wa jimbo wala wewe, ila nimeimisi praise team hii, utashangaa nimekuja sana. Huyu kiongozi wa sifa amenibariki. Yaani anaongoza mpaka na wewe unaongozeka. Yaani hata kama ukutaka kucheza step, anakuchezesha step. Kwanza yeye hakulazimishi, lakini anavyoimba yeye unaona kabisa yeye mwenyewe anafurahia Bwana. Yaani yeye mwenyewe hata kama wewe humuungi mkono, lakini unaona yeye mwenyewe ameiva, yaani anajifurahia mwenyewe katika Bwana. Tunatofautiana vipawa bwana. Hello. Mungu awabarikini sana. Sasa wako watu kazi yao hata praise team wakivaa hivyo, kwa sababu hawana shughuli zao. Ndio shida ya kukosa kazi. Sasa ndio nini? Kama vile sasa wamevaa nguo nyeusi, kwani hawajui nyeusi manake dhambi? Tuna mashaka nao. Haya, wamekuja Blessed hawajavaa nguo nyeusi. Sasa vile ndio kuvaa gani vile? Eti wewe unaona ni nzuri zile? Wangevaa nguo zile ambazo ni kama kanzu, zote zimeenda mpaka chini. Wanavaa nguo nguo. Mimi sijabarikiwa. Umebarikiwa. Yaani ukiona mtu anaanza kuzungumzia mpaka miwani ya mzee wangu hapo kwamba sasa si afadhali angevai miwani meusi. Hii ndio inampendeza. Sasa navaa meupe ya nini hii? Ukikosa kazi una discuss vitu ambavyo havina tija kabisa, kwa sababu hauna shughuli. Unazungumzia misuko ya watu, viatu vya watu, mikao yao, mavazi yao. No. Ukiwa na kazi unaacha kujishughulisha na mambo ya watu wengine, unaanza kutafuta soko, unaanza kutafuta soko la mafanikio ya shughuli zako mwenyewe. Na kuombea Bwana akuhamishe kwenye mambo ya watu, akupe shughuli yako mwenyewe katika jina la Yesu. Hata sisi wachungaji, sio vizuri niseme kila kitu cha kichungaji, lakini waambie hata sisi tuna majaribu, hata sisi wachungaji. Kuna time na kazi yako unaanza kuzungumzia tu, sasa kanisa lake ndio nini vile, ameweka bendera, kwani hapa chama cha Chadema au cha siasa hapa au CCM hapa au nini? Ndio nini sasa? Angalia kama hivi, hela zote alizotumia hapa si angesaidia masikini. Yaani unakuwa na akili finyu mbaya. Angalia sasa ile gari alilonunua ndio gari gani lile? Angetaka angesubiri anunue gari aina fulani. Ukinunua kubwa ni shida. Mimi nilikuwa na magari wakati mwingine mwanangu anafahamu. Nimekuwa na magari. Kwa unyenyekevu nasema ni Mungu amenipa neema. Tangu mwaka 99 mpaka leo nimemiliki zaidi ya magari 50 na more than 50 something. Ila nilijiwekea condition, nisema Mungu sitakubali wakati wote kuwa na magari zaidi ya 5 kwa wakati mmoja. Lakini gari tangu mwaka 99 mpaka leo, gari zilizopitia kwenye mikono hii kwa neema ya Mungu ni zaidi ya 50 na niliacha kuhesabu hivyo miaka miwili mitatu ilivyofika tu, wakati nachukua hizi Land Cruiser mbili za mwishoni nilizochukua kama miaka miwili mitatu iliyopita, nikasema sasa hesabu inatosha, siwezi kuhesabu kwa sababu naona yanayokuja mbele ni makubwa kuliko hata haya. Mimi cha maana nimshike Yesu kwa kumaanisha. Nikashangaa kuna watu, na mimi nataka nikwambie, ukitaka kufanikiwa kwenye kazi na maisha, usisikilize watu wanasema nini, tembea na Mungu anataka nini kwenye maisha yako. Mzee, watu wanavunja moyo sana rafiki yangu. Watazungumza kila kitu.
Siku moja nimekwenda pale kusali kwenye moja ya makanisa ambayo yako ndani ya jimbo langu, nimeenda na gari jeusi Land Cruiser nzuri kabisa, na mimi nimeona ndio, nimeenda Ulaya, nimeenda Marekani, kila mwaka najaribu kwenda nchi mbalimbali, nikakuta ndio kala ambayo ilikuwa kwenye catalog karibu miaka 10 iliyopita, miaka 8 iliyopita. Sasa na mimi nikanunua moja, nikaja nalo, ninateremka tu pale, nateremka pale. Sasa yule hata unajua wengine tuna mili, tena afadhali sasa hivi nina mwili kidogo. Mwili wangu wa zamani mtoto wangu anafahamu, ulikuwa mdogo kuliko sana. Nateremka pale kama askofu, nikasikia pale pale bila taibu, nasikia, si unaona askofu gani anapanda gari jeusi? Askofu gani anapanda gari tinted? Hii ni Freemason. Askofu anaweza Freemason. Angalia gari lenyewe Land Cruiser. Angalia gari la kwanza linakuja, la pili linakuja, linamfuata nyuma. Hii ni nini? Hii ni Freemason. Nikasema nibadilishe bana. Maana nataka kuwafurahisha watu. Nikabadilisha yale magari nikauza, yakatoka yakaenda. Mengine Mungu akaniambia mpatie mchungaji fulani, nyingine peleka kwenye shule fulani ya watoto, kuna mtumishi ana struggle pale. Magari yangu mengi nimegawa kuliko kuuza. Na mengine hata hayakuchukua, hayakumiliki jina langu. Kabla ya sijabadilisha, nakuta Roho Mtakatifu ananisemesha, hii gari sijakupa wewe, ni ya kwenda mahali fulani. Kwa naielekeza iende, inaenda kufanya kazi ya Mungu. Na nyingine zimeuzwa mapema, fedha nikaelekezwa mahali pa kupeleka. Ndio desturi. Ukitembea na Mungu, chochote ulicho nacho sio mali yako, unamsikiliza aliyekupa ni Mungu. Sisi ni carrier, sisi ni vessel, sisi ni chombo tu cha Mungu. Kuna sehemu Mungu atakubariki utatumia, lakini sehemu kubwa atataka ufanyike kwa baraka kwenye mwili wa Kristo na jamii unayokaa. Nikabadilisha baadaye nikaweka jeupe ili niwafurahishe watu. Siku nyingine nafika pale nasema, askofu rangi gani? Utafikiri gari imebeba bibi harusi, hii ndio nini? Ai, ai, ai. Tena nikabadilisha tena ile. Nikabadilisha. Nikatafuta tena rangi nyingine. Nikafika mahali nikasema nitakuwa mtumwa wa wanadamu. Usalama wangu mimi niangalie Mungu ananipa nini na nifanye nini. Shughulika na kazi zako mwenyewe. Kama nielewa sema amina. Jali shughuli zako. Mind your own business. Jali kazi yako mwenyewe. Acha watu hata ukikuta watu wanakusema vibaya, wewe usijali watu wanasema, wala usiwachukie. Tena ukionana nao waambie tu Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu. Na unajua kakusema vibaya, wewe watakavyokusema ndivyo wanakutengenezea ngazi ya kupanda juu. Utashangaa, utashangaa siku moja uko juu kabisa. After all, wewe kwa nini unaogopa maneno? Wananisema, wananisema, na hama kanisa hili, na hama nakwambia, na hama makanisa yako mengi. Sikiliza, makanisa yako mengi lakini sio yote yanakutosha. Hujaja we hapa Mwanga Msufini kwa bahati mbaya. It is God's appointment. Ni uteule wa Mungu amekufanya utoshee hapa. Hata kanisa hili kipata majaribu, msimkimbie mchungaji. Hatukimbiagi baba na mama kwa sababu ya majaribu au vita yao walionayo. Hata vita ikitokea, baba yako anabaki kuwa baba yako, mama yako anabaki kuwa baba yako, mama yako, na unabaki hapo hapo mpaka baraka itakapotokea itakupata hapo hapo katikati ya yale majaribu na dhoruba. Moja ya shida ambazo hatupati mafanikio ni kwa sababu wengi tunafanya kazi bila utulivu. Go ahead, go ahead. Naomba mstari wa 12. Naomba mstari wa 12. Naomba mstari wa 12. Haya, 1, 2, twende. Basi twawaagiza hao na kuwaonya katika Bwana, watende kazi kwa tena kwa utulivu na kula chakula chao. Muulize jirani yako, unakula chakula cha nani? Muulize jirani yako. Najua wewe unakula cha kwako. Mbona nimekuambia wewe nisaidie tu. Mimi sina mashaka na wewe. Wewe uko vizuri, lakini mimi jirani yako uliyekaa naye leo huyu ndiye nina mashaka naye kidogo. Muulize unakula chakula cha nani wewe mpendwa? Ehe. Amesema cha kwake mwenyewe. Maana kuna watu wanakuambia mimi nakaa kwa mjomba, mjomba na uwezo. Mimi nakaa kwa mama mdogo.
Mimi nakuwa kwa mama mkubwa, mimi nakuwa kwa baba, kwa binamu, kwa shemeji, kwa wifi, hana matatizo, kwa mdogo wangu, kwa kakaangu, damu damu kabisa. Nakaa kwa mpendwa, amesema niwe free kabisa na giza chochote. Haleluya! Sio hekima. Hekima ni hiyo, watende kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe. Unaruhusiwa kula chakula cha ugenini tu kwa sababu ya mpito. Kama uko kwenye mpito, unasoma, umehamishwa kwa haraka na kadhalika, lakini kimsingi unatakiwa kula chakula chako mwenyewe kinachotokana na kazi ya mikono yako. Sema amina kama bado unanielewa na unapenda niendelee kidogo. Ifundishe kazi mikono yako. Uvivu hauna nafasi kwenye nyumba ya Mungu. Narudia tena, uvivu hauna nafasi kwenye nyumba ya Mungu. Ukiruhusu uvivu utakufa maskini. Sio kwa sababu Mungu alikuandikia. Mungu anatuwazia mema, na Mungu anataka wote tustawi. Na mimi leo katika ibada ya mchana na kuombea neema ya kustawi katika jina la Yesu aishe milele. Lakini msingi wake ni kupenda kuchapa kazi. Hebu twende, tuache hapo, twende 4 Wathesalonike wa kwanza. Nafikiri wa kwanza tujasoma kabisa, si ndio? Twende Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza. Naomba mtu wa IT 4:12. Labda itakuwa ndio andiko langu la mwisho. Nitakupa mambo machache, nitakutajia mambo mawili matatu. Is that one? Thesalonike wa kwanza 4:12. 11 bwana, 11 ndugu yangu. 11. Naomba tusome kwa pamoja. 4:11, 4:11. Kule ni 3:12. Sawa. 4:11. Tuko wote pale? Hii ndio kanuni na nitasema vitu vichache hapo. 1, 2, twende. Tena mjitahidi kutulia. Mwambie jirani yako tuliza boli. Samahani kwa Kiswahili hiki. Mwambie tuliza boli. Nitafafanua kwa una mashaka gani? Kwani wewe ndio unahubiri? Sio unanisaidia tu kumfafanulia. Manake tuliza moyo wako kwenye kazi. Halo? Naomba turudie tena. Tena mjitahidi kutulia. Kwa nini anasema tujitahidi kutulia? Kwa sababu kuna kazi zingine zina kero. Nimeona watu anafanya kazi siku hapa, siku 5 anahama. Anakwenda hapa miezi miwili, hapa miaka mitatu, hapa miwili, hapa mmoja, hapa siku 8, hapa 5, hapa miezi miwili. He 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 he. Halo. Hawana utulivu. Hata wakija kuzeeka hakuna pension yoyote. Maana hakuna mahali ambapo uliaccumulate utulivu wako. Hata mimi nakuombea wewe kama mtoto wangu, ili tungeongea tukiwa wawili, lakini acha niseme hapa. Nakuombea neema ya Mungu utulie hapa miaka ya kutosha mpaka Mungu akujengeshe hapa. Mungu aliyekuleta kupitia uongozi wa taifa hapa alikuwa na sababu. Sio leo naona baba nitafutie kanisa kule Dar es Salaam, na hivi bado ni askofu, naomba kidogo nakuleta pale Dar es Salaam. Naona Morogoro ndio kumewaka moto. Ay, nimeambiwa Singida sasa hivi. Makao makuu Dodoma. Baba nimeambiwa kwenye Sato Mwanza ndio kuzuri. Ay, nimeambia Mbeya sasa hivi makanisa kwisha. Mpaka unazeeka, watoto wamehama zaidi ya mara 15, hawana msingi wa elimu, hamna nyumba kokote, hamjajenga kokote, na mtaishia fukara kabisa. Mmemtumikia Mungu mwenye mipango na utajiri na maono, lakini kwa sababu mmekosa utulivu, you will never be successful in your life. Hamtakuwa na mafanikio. Nilipojua kwamba Mungu hataki nikae Arusha ambako ndio mimi nilipenda nikae, na nilipojua wala hataki nikae Iringa, nilipofanya kazi nyingi, Na nilipojua kwamba Mungu ananitia Dar es Salaam, ambayo nilikuwa siipendi, niliamua kuweka kituo Dar es Salaam, na nimeona faida ya lile andiko, fanyeni shughuli zenu kwa utulivu. Ukitulia mahali pamoja, kibali cha Bwana kinaongezeka sana. Namsikia mtu hapa anasema, sasa mimi niliyemfanya kazi ofisini sinategemea. Na wewe nakuombea neema ya Mungu, Mungu akupeleke mahali ambapo utastawi, ukae vizuri, ujijenge. Nunua viwanja, nunua nyumba mbovu mbovu, zitengeneze ziwe nyumba nzuri za kupangisha. Na kuombea ununue mashamba na mashamba yazae. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu aliye hai. Hata kama mnafanya kazi kwenye nyumba za watu, ni house boy, house girl, sikiliza vizuri, usihamie nyumba hii takako. Huku miezi miwili, huku miezi mitatu, huku mwezi sita. Mwisho unaanza kulinganisha, yule kule tulikuwa tunakula hivi, huyu huku, hao wako hivi, unapoteza muda. Waliofanikiwa, mimi nimeoza wafanyakazi 6 wameolewa kwenye mikono yangu. Yaani tunakaa na house girl mpaka anapoolewa. Sio sijawahi kukimbiwa. Mara mbili nimewahi kukimbiwa na waliokuwa na utundu. Mmoja alikuja na uchawi, mwingine alikuwa mwizi. Vitu baada ya muda vinapotea ndani. Lakini hao wengine 6 tumekaa nao, wamenisaidia kulinda watoto wangu, wamewalea mpaka tunawaoza. Baadhi ya mababa wa wazazi hawa walisema, askofu, mimi siwezi kupokea mahari. Wewe umekaa na mtoto wangu, hata ungo amevunjia kwenye nyumba yako, wewe ndio baba yake, mimi ningempata wapi? Watoto wengine naona wameharibika huko, naomba upokee mahari. Nikasema hapana, bado wewe ndiwe babake mzazi na wewe ndio mamake mzazi. Mimi nimekuwa kama carrier tu ya kuwatunzia huyu mtoto, nimemfikisha hapa, haki yenu inabaki pale pale kama mume na mke. Utulivu unalipa. Mwambie jirani, wewe umenielewa. Mwambie jirani yako, utulivu unalipa na change inabaki. Kazi nzuri, kazi nzuri. Nimesikia kuna nafasi hapa. Nimesikia kuna scholarship za Marekani. Nimesikia kuna China. Nimesikia kuna Malawi. Nimesikia kuna Kongo Lubumbashi. Utakwenda we mpaka utahangaika, utazeka, hauna hata pension wala yoyote, maana umekuwa hauna utulivu. Na kuombea neema ya kutulia kuanzia leo katika jina la Yesu. Hata kama kazi inaonekana ni mbaya, mimi nataka nikwambie hakuna kazi mbaya. Hapo panapoonekana pabaya, hapa hapa unaposema Kigoma pagumu, ndio utashangaa mamilionea wanatokea hapa na wanastawi kutokea hapa. Mimi pale niko Dar es Salaam, lakini nilitamani kwenda Kisarawe. Na nisema hata leo Mungu akisema nenda Kisarawe au nenda Madagascar ambako ni kubovu sana, niko tayari kwenda. Mradi nihakikishe ni Mungu amesema. Lakini siwezi kuondoka na hawezi kuniondoa mtu mpaka, kwa sababu nimejifunza ukitaka kufanikiwa uwe na muda wa kutulia mahali pamoja. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Naomba tumalizie yale maneno, ndio mstari wetu wa mwisho. Let us read once together. Tusome tena kwa pamoja, 1 2, tuende tena. Mjitahidi na kutenda shughuli zenu na kufanya kazi kwa mikono ya wengine, kwa mikono ya wengine, kwa mikono ya wengine. Muulize jirani yako, unafanya kazi kwa mikono ya nani wewe? Si muulize tu. Maana kuna watu mpaka wanakimbiwa na watu kwa sababu ya ubwanyenye. Anakaa, nani? Leta kijiko hiki hapa. We, fanya hivi. We, kiko hapa nyuma, hebu angalia hapa. Unaona mahali penyewe pa kufanya hivi hivi. Sasa BP zitakukosa wewe. Tumeumbwa kufanya kazi. Mimi nina umri huu. Sijazaliwa zamani sana. Ni miaka tu ya 50 na hapo hapo. 50 kwa usi hapo. Lakini mpaka leo najituma mwenyewe. Maana najua shida ya mwili. Jana peke yake nimetimiza zile kilomita zangu 8. Nimetembea hapa peke yangu. Nimetoka hapa, nimeenda kutoka hapo mchungaji aliponiweka, nimetembea kwa mguu mpaka kule Kibirizi, mnaita Kibirizi. Nikaenda mpaka pale nikakuta kuna daraja la kuvuka kwenda kule boti boti. Nikachukua pale, nikatoka tena, nikaunganisha. Nikaenda mpaka huko nikakuta kuna nani wanaita Tanganyika sio hoteli na nini na nini, basi nikakuta hata kuna kasaruni pale kapo kadogo pale. Nikaingia nika nani nani kidogo.
Nikatoka pale, nikatembea, nimetembea, nimerudi mpaka pale hotelini. Nikashangaa kilomita tayari 8 zimefika. Huu mwili haujaumbiwa uvivu, umeambiwa ufanye kazi. Halo, wakamkazia macho na yeye akawakazia zaidi. Unakula ugali alafu utembei. What do you expect? Naomba sasa mtumishi uniombee. Naona mwili umekuwa mzito. Naona pepo ananishambulia. Sio pepo anakushambulia, hauna utaratibu mzuri wa kutunza mwili wako. Na nimshikia mtu anasema, hey, askofu unatembea utafikiri kijana wa form 2, utafikiri kijana wa form. Sio hivi hivi, napiga mazoezi mwenzako hapa kwenye umri. Naanza kunusia nusia 70 iko wapi, naitafuta. Baada ya miaka miwili mitatu hapo tayari nitakuwa nimeshagonga 70 zangu safi cha, na bado ninadunda kama kijana tu wa form 2. Nataka nikwambie mwili wako umeumbwa ufanye kazi. Kuna wengine wanasema unajua kazi ni matokeo ya dhambi kwa sababu shetani alivyoanguka ndio kazi kaamriwa. Nani amekwambia? Mimi nimesoma kwenye Biblia Mwanzo 2:15, wakati dhambi haijaingia wala hawajaanguka, kitu cha kwanza ambacho Mungu baada ya kumkabidhi bustani alimwambia Adamu, alimwambia utalima na kupalilia hiyo nchi. Bustani. You will till, ile tilling, cultivating is a physical, is a vigorous work. Ni kazi ya matendo. Dhambi haijaingia. Mungu bado anataka mwanadamu awe na kawaida ya kufanya kazi kwa mikono yake. Na kuombea neema ya leo, Mungu akupe kuipenda kazi na kufanya kazi kwa mikono yako. Niwaambie kabisa, kazi ni afya. Muda utanitosha kusema yote. Kazi ni afya. Mtu unajua ndio maana bibi zetu wale, mimi nimemkuta mama yangu mpaka baba yangu alikuwa makamu askofu mkuu, lakini mpaka amekufa akiwa makamu askofu mkuu, bado mama yangu alikuwa analima mpunga Usangu. Tunaenda na baba mpaka tunamkuta mama askofu mkuu analima yeye mwenyewe, ana nini, ameajiri wafanyakazi wengine kule na yeye anafanya nao kazi. Kwa nini? Kwa sababu kufanya kazi kwa mikono yako ni uzima. Usipofanya kazi muda mrefu, mwili unaanza kupooza, mishipa inashindwa kufunguka. Mwisho nasema haya ni matatizo ya uzee. Mimi nakuombea uwe na uzee mwema, changamka. Haleluya! Changamka. Haya magari yanatuloga mzee. Magari yanatuloga hapa kizazi cha leo. Yaani hata nikitaka kutoka hapa nataka kwenda kwenye kona pale. Boda boda. Bajaji. Hey! Hapa na kwenye kona pale. Bajaji. Unaenda pale. Umekula chips kibao. Mishikaki kibao. Umekula zege ya mayai. Haina pa kuyeyukia. Inaanza kuingia huko ndani. Ningekuwa nafundisha somo la afya, ningekwambia mambo 7 ambayo unatakiwa kuyafahamu kuhusu afya yako. Na usipoyafanyia hiyo kazi, afya yako inakuwa hatarini. Ndio maana siku za leo watumishi wanakufa, wahubiri wanakufa, madaktari wanakufa, nani wanakufa. Yaani vifo ambavyo sio vya wakati wa Mungu. Ukiangalia ni vile kwenye maandiko anasema kifo cha uzembe. Sikilizeni, Mungu anasema hivi kwa habari ya kutunza muda. Kwa habari ya kutunza mwili, anasema itunzeni miili yenu, maana miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Halafu kuna kitu anaongeza ambacho niye mnamsikizia shetani. Maandiko yasemi ni shetani. Anasema mtu akiuharibu mwili huo, asipoutunza mwili huo, anasema Mungu ndiye atakayemharibu mtu huyo. Usipoutunza mwili wako vizuri kiafya, sio shetani anayekushambulia. Anasema Mungu atamharibu mtu asiyeutunza mwili wake. Somo hilo ni pana. Manake sisi pia kama watu wa Mungu tuzingatie kanuni za kutunza miili yetu. Na mojawapo ya kutunza miili yetu ni kufanya kazi kwa miili yetu. Sema amina kama unanielewa. Hata kama uko hapa dhaifu, na kutamkia uzima kwa jina la Yesu. Bwana kuponye leo. Mwisho, full stop. Ninawaomba kupitia somo hili la kazi, ninyi ambao mmefanikiwa fanikiwa kidogo, mna vijisenti senti, mna vihela kidogo, Mmeweka wafanyakazi wa ndani na wa nje. Mimi nawaombeni, mnapokaa na watoto wafundisheni kazi. Hawakusema amina, lakini akawa kazi ya macho sana. Na akasisitiza tena. Nasema hivi, naomba muwafundishe kazi. Nimeona kijana mmoja, ni mtoto wako, alikuwa mdogo hapa, aliingia muda fulani. Alikuwa mtoto wa nani? Uliingia naye wewe, alikushika hapa, alikuwa na yuko wapi? Bushiri, wa mshirika. Kuna mtoto yote najua ana ibada yao. Hebu njoo, naomba niletee binti mmoja kama yule anayetoka mdogo ambaye anaweza kuwa haogopi wageni. Na niletee tu mara moja. Ndio illustration yangu ya mwisho. Kuna kabinti hapo. Hapo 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 hapo. Naomba niletee. Kabinti kazuri kabisa. Haleluya. Haleluya. Wazazi wake najua hawezi kukosa kuwepo. Naomba simama kama mzazi wake upo karibu. Kuna mzazi wake. Ai, ai, ai. Asante sana. Mungu akubariki sana. Anaitwa nani huyu binti yangu? Naam? Nani? Priska. Hujambo Priska? Nikuongeze hela ukanunue pipi ete? Utanunua biskuti eh? Aya. Aya. Achukua hiyo hapo. Eti. Sawa, utanunulia nini? Utanunulia nini? Switi, bichikuti. Haya, makofi mazuri kwa Bwana. Naomba ukae kidogo. Subiri Priska. Sasa hii inamtuliza kwanza kisaikolojia, sio na wasiwasi. Amepata mshiko sasa, ana amani kabisa na mimi. Haleluya. Sasa niwaambie ni kitu cha ajabu. Huyu hapa nimesimama naye ni mke wa mtu. Halo? Ni mke wa mtu hapa nimesimama naye. Mama, wewe mtoto wako mwingine ni mwanaume au wa kike? Wa kiume. Umepakatia mume wa mtu. Halo? Sasa ninataka kusema hivi, hata kama tumebarikiwa. Twende Priska mtoto mzuri. Hata kama tumebarikiwa, huyu mtoto Priska, huyu Priska lazima afundishwe kazi. Mfundishe kuosha vyombo. Ajue kuosha vyombo, ajue kufua nguo, ajue kupika chakula. Ibada ya kwanza nimewambia ndoa ya shemeji yangu moja imevunjika kwa sababu dada mtoto atajiri sana alishindwa kupika chai ya rangi. Akamimina paketi nzima. Ndoa ilikuwa nzuri, sherehe nzuri, tulikwenda na mke wangu mpaka tukasema wow, hata ya kwetu haifiki hata robo ya hawa. Hapa naongeza sasa hivi ndoa imevunjika kwa sababu dada alipoambiwa kapike, alipoingia jikoni akaweka maji, hajawahi kupikiwa, hajawahi kupika. Maana ana mahouse girl watatu ndani, wanne wako nje, wanafanya kazi zote, wanamfulia mpaka nguo za ndani akiwa mtu mzima. Kwa sababu ya ushamba wa utajiri wa baba yake na mama yake. Na wakasahau kwamba wanakaa na mke wa watu. Wafundishe watoto, hata kama ni wa kiume usimjengee kiburi, mfundishe kufanya kazi. Ni mke wa mtu. Kuna siku atatakiwa amkande mke wake, ambebe mke wake, amhudumie mke wake wakati anaumwa. Mwanamke sio punda kwamba na afya mwaka mzima. Kuna wakati naye anachoka, atahitaji kusaidiwa. Lazima mwanaume ujue kusonga ugali unaoiva vizuri. Wanaume hawakusema amina, lakini narudia tena. Mzee, hakuna kazi za kike au za kiume. Kuna time mtabaki wawili. Mimi kuna wakati nilikuwa najiona watoto wangu wananidanganya nikiwa mdogo, wakiwa wadogo. Baba, mimi sikuachi. Hata wote waondoke, mimi siondoki. Nikasema mzuri. Alipokuja mchumba alikomtolea sijui. Nikashangaa, baba ingawa sitaondoka, lakini baba ingawa sitaondoka. Sasa watoto wangu wote wameondoka. Wote wameoa. Wa kwanza ameniletea wajukuu watatu, wa pili ameniletea wajukuu wawili na nusu, nasubiri watatu wakamilike. Jina la Bwana libarikiwe. Mwisho wa siku tumebaki wawili. Ningekuwa sijui kusonga ugali ingekuwaje leo? Mimi hapa napika ubwabwa na waskofu wangu. Kukuna nazi tu ndio nimeshindwa. Sijafanya mazoezi.
Lakini kazi nyingine zote nimejifunza kufanya. Siku nyingine wamenikuta washirika na kata nyama, yani kuku. Kuku alikuwa tumemchinja, tuko wawili. Si ndio mapenzi yanavyokuwa? Maana wengine mnakuwa mnataka yani halo, sifundishi somo la ndoa, lakini ndoa ni mahusiano ya kirafiki. Kuna mahali mnakuwa kama watoto kidogo, mnajikumbusha kumbusha. Ehe. Ehe. Halo, si unaona anapigia makofi? Sasa wanaume wakikuwa saa nyingine wanakuwa too tough, too rigid. Mambo gani ya kushika hayo? Mambo ya utoto hayo. Ha. Utoto ndio uliokupeleka pale. Halo? Hey. Vichekesho chekesho vya kulishana lazima viendelee. Mimi niko hapa Mwanza sasa hivi natafuta kazawadi, sijui niweke kambigabuke, sijui mnasema nichanganye changanye, lakini lazima nitafute kazawadi. Nikifika ile surprise, surprise. Na sio unapeleka kijeshi jeshi, surprise, surprise. Unaipeleka kistylish. Sema amina kama unanielewa. Watoto wote wameondoka, tukabaki wawili. Sasa nakuta bado kuna huduma zingine ambazo watoto walikuwa wananisaidia ukiwepo nyumbani, inabidi nizifanye mimi mwenyewe. Mke wangu ametoka operation, nimempeleka India, tumekaa miezi 3 kule. Yaani robo mwaka, amefanyiwa operation kubwa ya spinal cord, hawezi kutembea na kila kitu alikuwa hawezi kujihudumia chochote, kwa maana ya chochote. Na ndio maana tulichelewa sana kutoka India. Tumerudi hapa na kadhalika. Kama mikono yangu isingefundishwa na baba yangu na mama yangu kufanya kazi, nani angenihudumia kule kwa miezi 3 niokaa India? Na tunakaa hotelini. Na kila kitu hawezi kujihudumia. Si unanielewa watu wazima? Hawezi. So you are saving her in everything. Unamtengeneza, unafanya nini? Unambadilisha, unapeleka. Are you okay? I'm okay baba, naona nakutesa. Namuuliza, unataka umtese nani? Unataka umtese nani? Halo? Unajua ukifundishwa kazi, kazi unaipenda, kazi inakulipa. Leo kila mahali anakokwenda anasema jamani jamani, amewashuhudia kila mahali anakokwenda. Jamani jamani, muombe Mungu akupe mume sahihi. Yaani mi baba huyu nikimtazama simmalizi alivyonihudumia kule. Nikasema kweli hata watu wanaosemaga hawataki kusema katika shida na raha, wanasema katika raha tu. Maana kuna watu wana ukiri wa kipumbavu sana. Mimi usiniambie kwamba katika shida na raha. Mimi katika raha, katika amani. Hayo ndio tutakwenda pamoja. Ukiri wa kusema katika shida na raha, katika tabu na nini. Sikilizeni, maandiko yanasema imetupasa kuipitia njia hii kwa njia ya dhiki chache. Hamsomi maandiko? Katika Matendo ya Mitume inasema kwa njia ya dhiki nyingi. Dhiki ni sehemu, lakini pamoja na ile dhiki kuna faida, kuna utukufu unaofuatia. Haleluya. Naomba tena Mungu akupe neema ya kujifunza kufanya kazi. Ukiwa na watoto wa kiume na wa kike, wafundishe kazi. Ukiwafundisha kazi, utaokoa ndoa zao za baadaye. Amani ya Kristo iwe pamoja nawe. Simama nikuombee sasa. Muda wangu umeshakataa. Haleluya. Haleluya.